Yaani wewe unasikia Ubazenga kwa hapa anaitwa Boaz, na vile tunabonga saa hizi usikii saa Boaz amegenya, na kitu saa ilifanya Boaz akagenya usikii saa ni shauri wa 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 wa. Sasa Ubazenga alikuwa student huko hivyo pande za Asumbi, pande za Homa Bay, hata alikuwa anachezanga futa, sijui nimeona hiyo nickname yake ni gani, but achani hiyo part sio important. Sasa Ubazenga wakiwa na watu wengine, kumbe kuna mpoa mwenye wameishingi kukuanga wanabishanianga zile za azinile kukani kama wote wanamdai. Ushaikuanga wewe na maboy mnaweza ni get, mnadai msee na nini, mnadai dem na boy mwingine, so kuna tu kale ka tension. Sasa wakiulizana ile ile sasa nani wakibishana nani ndio mwenye anafaa kuwe na huyu demu, anajitetea hivi, anajitetea hivi, anajitetea hivi. Usikii sasa hiyo mbogi fulani, usikii sasa ilibaki imepiga huyu msee mavisu. Sasa after kumpiga mavisu, kuna suspect mmoja mwenye ameshikwa, na vile tunabonga saa hizi ako huko hivyo pande za Mbita Police Station. Sasa ndiye atasaidia saidia kwa interrogation. Sasa ndio itakuwa ni yeye na akina nani ndio wenye walipiga hii shughuli. Na once again sasa mandume, rada yetu ni gani maboi? Unajua jela inakaanga inakuanga ni kama imefungua mkono hivi inaambia mandume wakuje wakuje wakuje. Juu udem mwenye hasa walikuwa wanapigania udem, utaweza pata hata ajui ni nini ilikuwa ina happen, hata labda alikuja kujua baadaye sana that kuna watu mahali wenye walimadana juu yake. Na sasa unajua hata kitu inaweza kushtua ni gani na madem, unaweza pata hata katikati ya hawa watu wote, either au wenye walimadwa na wenye kumadana, unaweza pata udem hata kuna mtu hata mmoja mwenye alikuwa amededi hapo. Sasa unashangaa ni yani mimi si wangu ati tena si wako, like chuki inatoka wapi bana? Vijana vijana mazee, tuache kujiweka kwa mangori ile live and direct ukiona juu. Sasa hebu angalia kijana mdogo mwenye ako Mbita. Huyu kijana si kutoka hapo ni maharagwe na dengu. Nasikianga hivyo ndio Abel Mutua anasemanga mkuru. Maharagwe na dengu juu ya ujinga juu we. But sasa pia nyinyi watu wa Homa Bay rada, unajua hii ni story ya tatu yenye napiga leo ya kuhusu mambo ya mada. Kuna hii ya leo ya mambo ya, kuna hii ya saizi ya mambo ya Asumbi, kuna ingine yenye imepita hapo hivyo ya mtu mwingine sijui Mawego ama inaitwa aje, na bado sasa kuna hiyo ingine huyu pastor wa SDM mwenye amemada mtu wake. Hizo ni mada tatu mtaa moja. Hebu mtu mwenye ako huko mniambie, kwani huko hivyo rada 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 huko hivyo kwani kunaendelea aje mazee? Juu ni noma, ni noma, ni noma. Na vijana muache mambo ya wasichana. Focus na kazi wadau mazee. Yaani wewe unasikia Ubazenga kwa hapa anaitwa Boaz, na vile tunabonga saa hizi usikii saa Boaz amegenya, na kitu saa ilifanya Boaz akagenya usikii saa ni shauri wa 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 wa. Sasa Ubazenga alikuwa student huko hivyo pande za Asumbi, pande za Homa Bay, hata alikuwa anachezanga futa, sijui nimeona hiyo nickname yake ni gani, but achani hiyo part sio important. Sasa Ubazenga wakiwa na watu wengine, kumbe kuna mpoa mwenye wameishingi kukuanga wanabishanianga zile za azinile kukani kama wote wanamdai. Ushaikuanga wewe na maboy mnaweza ni get, mnadai msee na nini, mnadai dem na boy mwingine, so kuna tu kale ka tension. Sasa wakiulizana ile ile sasa nani wakibishana nani ndio mwenye anafaa kuwe na huyu demu anajitetea.